Mradi tuliousubiri siku nyingi, miaka mingi, leo tumekuja kuuzindua. Leo pia ni siku ya ushindi wa juhudi za miaka mingi za kutafuta njia sahihi, salama na zenye manufaa kwa taifa katika kutumia rasilimali tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, hususan madini haya ya urani. Wana Namtumbo na Watanzania, tuhongere sana. Ndugu wananchi, madini ya urani ni kati ya madini ya kimkakati duniani yanayotumika katika kuzalisha au uzalishaji wa nishati ya nyuklia, tiba za saratani na tafiti za kisayansi za hali ya juu. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache kama mlivyosikia hapa ndani ya bara la Afrika zilizobarikiwa kuwa na akiba ya madini ya urani, na taarifa za kitaalamu zinaonyesha kuwa maeneo ya Mto Mkwiji ambako hapa Namtumbo ni sehemu yake yana uwezo wa kuzalisha madini haya kwa tani 300,000 kwa mwaka kama tulivyomsikia rais wa kampuni hii alivyosema. Hii ni hazina kubwa yenye thamani kiuchumi, kisayansi na kimkakati. Tanzania kupitia mradi huu inajiweka katika nafasi ya kuwa kitovu cha utafiti na uchakataji wa urani kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Inasemekana ndani ya bara la Afrika kunashikiliwa karibu 20% ya hifadhi ya urani duniani, lakini ni asilimia ndogo tu inayochakatwa ndani ya bara letu. Sasa kuzinduliwa kwa mradi huu kunaifanya Tanzania kuchangia katika uchakataji na uongezaji thamani wa rasilimali zake ndani ya nchi, ndani ya bara la Afrika. Zaidi ya hayo, Tanzania itakuwa kwenye ramani ya dunia kama moja kati ya wachangiaji 10 wakubwa au wakubwa zaidi wa malighafi hii muhimu ya nishati safi. Mradi huu wa majaribio ni sehemu ya utekelezaji wa dira yetu ya kuifanya Tanzania kuwa taifa lenye viwanda na kufikia matarajio ya uchumi wa kati ngazi ya juu unaojitegemea. Kiwanda hiki cha majaribio ni sehemu ya utekelezaji wa mikakati yetu ya kuhakikisha tunatumia madini haya kwa manufaa ya Watanzania wote kwa kuzingatia usalama wa kiafya, kimazingira na kufuata viwango vya kimataifa. Hakuna kitakachopungua. Mradi huu utatekelezwa kwa kufuata maelekezo ya utafiti wetu wa kimazingira, lakini pia viwango vya kimataifa. Ndugu wananchi, nimetembelea mitambo ya uchenjuaji mchana wa leo au uchenjuaji wa madini ya urani na kujionea wenyewe namna ambavyo mwekezaji amejipanga katika uongezaji wa thamani ya madini haya. Huu ni mchango mkubwa katika juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa madini yetu yanatoa mchango mkubwa katika kuzalisha ajira na kujenga uchumi wa taifa. Tathmini iliyofanywa inaonyesha kuwa mradi huu utakuwa na uhai wa uzalishaji kwa muda wa zaidi miaka 20. Katika kipindi hicho, Tanzania itapata manufaa na faida zifuatazo. Moja, uwekezaji wa fedha za kigeni unaokadiriwa kufikia kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.2. Hizi ndizo fedha zitakazowekezwa kwenye mradi huu. Lakini pili ni ajira. Ajira zinazopata 3,500 mpaka 4,000 katika kipindi cha ujenzi wa miundombinu. Ajira za kudumu zitakuwa 750 na ajira nyingine 4,500 kutokana na shughuli nyingine katika eneo la mradi. Serikali inakadiriwa kupata mapato ya mrabaha wa dola za Marekani milioni 373, kodi ya miti dola milioni 26, kodi ya zuio dola milioni 15.7, tozo ya leseni kiasi cha dola milioni 20.8, kodi ya makampuni dola bilioni 1.01 na gawio la serikali kutokana na hisa za 20%. Kwenye mradi huu serikali tuna 20% kama hisa ya Watanzania. Kwa hiyo huko Tutakuwa tunapata dola milioni 40 kwa mwaka. Pamoja na hayo, nitoe rai kwa kampuni ya Mantra Tanzania kama wenyewe walivyotangulia kusema, kuzingatia suala la ushirikishwaji wa Watanzania na wajibu wa kampuni kwa jamii, yani local content and corporate social responsibility, kama ilivyoainishwa ndani ya sheria ya madini ya mwaka 2010 sura 123. Kipaumbele cha ajira kiwe kwa Watanzania na hususan wananchi waliopo katika vijiji na maeneo ya karibu na mradi kwa ajira zisizohitaji ujuzi mkubwa. Vile vile, sera na sheria zetu za madini zinatoa fursa za ushiriki wa Watanzania katika kutoa huduma mbalimbali migodini, ikiwa shughuli za ugavi, kandarasi na ushauri wa kitaalamu. Hivyo, natoa wito kwa Wizara ya Madini na taasisi zote zinazohusika na kusimamia mradi huu kuhakikisha mradi unakuwa shirikishi, endelevu na unatoa manufaa makubwa kwa Watanzania. Kwa ndugu zangu Wanamtumbo, niwaombe mupokee mradi huu kwa mikono miwili na mtambue kwamba ninyi ni sehemu ya mradi, kwani mradi huu utakuwa chachu ya maendeleo makubwa kwenu. Ni wazi kuwa mradi huu utasaidia kuinua mkoa wa Ruvuma kiuchumi. Huduma za kijamii kama barabara, umeme, maji na shule vitaboreshwa kwa kuzingatia ongezeko la shughuli za kiuchumi. Pia mradi huu utavutia wawekezaji wengine kwenye mnyororo wa thamani wa madini ya urani, hivyo kuchechemua na kukuza uchumi wa wilaya hii ya Namtumbo. Na hapa nizungumze nanyi ndugu zangu, kwa wale ambao muda baada ya muda wanaibuka na madai mbalimbali, basi madai yenu yawe ya halali na yaelekezwe serikalini. Kwa vyovyote vile tusiende kupeleka madai kwenye mradi tukaingilia utekelezaji wa mradi. Naomba madai ngazi za serikali zipo, wilaya, mkoa, yapite huko, tutayangalia kama ni ya kweli au ni ya kubuni na hatua zitachukuliwa. Naloomba ni kwamba tupokee mradi huu, tushirikiane nao, tufanye kazi nao, na mradi uendeleze Namtumbo, lakini uendeleze mkoa mzima wa Ruvuma na taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, huu ni mradi mkubwa sana ambapo uwepo wake ni lazima ufanyiwe utafiti na tathmini makini ya athari kwa mazingira yetu. Nimejulishwa kwamba tathmini ya kimkakati ya athari za kimazingira imekamilika na kuruhusu mradi huu uendelee. Hivyo nisisitize kwa Mantra Tanzania kuzingatia masharti yote yaliyotolewa kupitia tathmini hiyo, na serikali itaendelea kusimamia uendelezaji wa mradi huu kwa mujibu wa masharti hayo. Vile vile, kwa kuwa nchi yetu inachimba madini ya urani kwa mara ya kwanza, ni lazima mamlaka zote zinazohusika na masuala ya mazingira zijipange ipasavyo. Wito wangu na maelekezo yangu ni kwa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, lakini pia Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania kulisimamia hili ipasavyo ili kulinda mazingira na kuwalinda Watanzania. Na ili tuende vizuri, ni vyema tukajifunza kwa marafiki zetu kama Namibia kwa mfano, ambao wamekuwa wachimbaji wa madini haya kwa miaka mingi. Twende tukaone wanafanya vipi, wameepuka nini, wamechukua nini, nasi tusimame kwa hali ilivyo huku kwetu. Ndugu wananchi, kama wengi mnavyofahamu, mahitaji ya matumizi ya madini ya urani yameongezeka sana, hususan kwa ajili ya kuzalisha umeme wa nguvu ya nyuklia. Nchini Marekani, asilimia 19 hadi 20 ya umeme wote unaotumika unatokana na nguvu ya nyuklia. Nchini Korea Kusini ni takriban asilimia 30 na nchini Ufaransa ni takriban asilimia 65. Barani Afrika, Jamhuri ya Afrika Kusini imenufaika na umeme unaotokana na nyuklia tangu mwaka 1984. Aidha, kwa sasa nchi ya Misri au Egypt inaendelea na ujenzi wa mitambo ya nyuklia ya El Dabaa itakayokuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 4800. Sasa hapa Tanzania ni kweli tumepiga hatua kubwa katika uzalishaji wa umeme, kwani mwaka huu tumekamilisha mradi wa kufua umeme wa bwawa la Julius Nyerere unaozalisha megawati 2115, na miezi michache ijayo tutapiga hatua nyingine kubwa ya kuanza kuingiza umeme megawati 50 kwa kuanzia kwenye gridi ya taifa kupitia mradi wa umeme wa jua wa Kishapu wenye uwezo wa kuzalisha megawati 150. Hata hivyo, pamoja na hatua hizo kubwa na za kupongezwa, tunapofikiria maendeleo ya mbele katika kipindi tuseme cha miaka 25 ijayo, ni muhimu kuangalia fursa za kuzalisha umeme kutokana na vyanzo vingine kama madini haya ya urani. Lengo letu ni kuwa na vyanzo mseto vya umeme ili kujihakikishia usalama wa nishati. Hivyo ni imani yangu kuwa kwa kushirikiana na kampuni ya Mantra Tanzania na kampuni wenzao wanaowajua, tutapiga hatua katika kufanikisha dhamira hii.